Wadau wa Tech Access. Karibu kwenye chaneli hii itakayokuwa ikiwaletea masuala mbalimbali ya kiteknolojia. Mtakuwa nami malkia wenu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Karibu katika mfululizo wa masomo yetu ya Microsoft Word, na hili ni somo la pili, kipengele cha pili. Ni mimi Mwalimu Mashukura Habibu nikiwakaribisha katika mwendelezo wa somo la pili, kipengele cha pili. Katika somo lililopita, kipengele cha kwanza tulijifunza jua backstage view na mambo yake. Sasa katika kipengele hiki cha pili cha somo la pili tutajifunza namna ya kutanua Microsoft Word, kuandika na kusave kwenye Microsoft Word. Ili kuifikia Microsoft Word katika somo letu la leo nitatumia Runbox. Nadhani unakumbuka njia hii ya kutumia Runbox ili kuweza kuifikia Microsoft Word. Nabonyeza Windows plus R ili kuweza kuifikia Runbox.
Run dialog, type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open. Combo box collapsed. Edit Alt plus O.
Naandika neno WinWord.
W I N W R D.
Nabonyeza enter ili kuifungua.
Desktop list. Respect word. Home grouping. Good morning. New grouping list. Blank document. Blank document. Alt F H Y 2 1 of 7.
Yes, tayari programu yetu ya Microsoft Word imeshafunguka na kama kawaida imefungukia kwenye Backstage View. Sasa tunaenda kuiondoa Backstage View ili kupata sehemu ya kuandikia matini. Backstage View nilifundisha kwenye somo lililopita kwamba inaweza kuondolewa kwa njia tatu: kubonyeza enter ama escape au space bar. Sasa mimi nabonyeza escape ili kuiondoa Backstage View.
Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank.
Yes, tayari imeshatufungulia uwanja wa kuandika. Kwa hiyo tunaenda kutanua uwanja huu. Tunatanua kwa sababu usipotanua uwanja, muda mwingine inaweza ikawa inasoma vitu inakatakata, au kama una mtu anayeona pembeni anaweza akawa anashindwa kuyaona maandishi yako vizuri, yaani maandishi hayajai kwenye skrini. Kwa hiyo tunatanua uwanja ili kuyapatia nafasi maandishi yaende kujaa kwenye skrini na kisoma skrini chetu kiweze kutafsiri yale maandishi kuja katika sauti ipasavyo, ama kama kuna anayeona mnafanya naye kazi, basi aweze kuona kile ambacho unakiandika ipasavyo. Kwa hiyo tunawezaje kwenda kutanua uwanja wa Microsoft Word? Tutabonyeza Alt plus space bar na kisha tuta up arrow mpaka tusikie maximize. Nabonyeza Alt plus space bar.
Restore R1 of 7. Close C7 of 7. Maximize unavailable X5 of 7.
Ukisikia unavailable ujue tayari uwanja huo umeshatanuliwa. Ukisikia available ujue uwanja huo haujatanuliwa. Sasa na sisi uwanja wetu tayari umeshatanuliwa, ndiyo maana akasema maximize unavailable. Lakini kama je ungekuwa haujatanuliwa, tungefanyaje ili kutanua? Tungebonyeza enter.
Document 1 Word. Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank.
Yes, sasa hivi tayari uwanja wetu umeshatanuka, tumeutanua. Kwa hiyo tunaweza kwenda kuandika. Ili tuweze kuandika kwenye programu ya Microsoft Word, ni lazima kwanza tuifahamu keyboard yetu, tufahamu mpangilio wa keys kwenye keyboard, tufahamu namna ya kupanga vidole kwenye keyboard ili kuweza kupata ubonyezwaji sahihi wa keys zetu moja baada ya nyingine. Hapa nazungumzia habari ya finger alignment. Yes. Kwa hiyo tutaanza kujifunza finger alignment kabla ya kwenda kuendelea na kitu kingine chochote, kwa sababu finger alignment ndiyo msingi wa kufahamu namna ya kuweza kuandika tena kwa haraka bila kukosea.
Lazima kwanza uweze kufahamu namna ya kupanga vidole kwenye kibodi yako. Kibodi yetu ina mistari sita. Kibodi ninayotumia hapa, nikianzia mstari wa kwanza kabisa chini ambapo kushoto kwake umetanguliwa na control, nikija mstari wa pili kushoto kwake umetanguliwa na shift, nikija na mstari wa tatu kushoto kwake umetanguliwa na caps lock, mstari wa nne kushoto kwake umetanguliwa na tab, mstari wa tano kushoto kwake umetanguliwa na
Graph,
mstari wa sita kushoto kwake umetanguliwa na escape. Kwa hiyo jumla inakuwa ni mistari sita. Ili kuweza kuanza na uandishi katika upangaji wa vidole, tunaanzia kwenye mstari wa tatu kutoka chini ambao ni mstari uliotanguliwa na caps lock ikafuatiwa herufi A. Mstari huu unajulikana kama mstari wa nyumbani ama home row. Mstari wa nyumbani ama home row. Home row ni mstari ambao unatuongoza katika uandishi, kwa sababu unapopanga vidole vyako kwenye home row, basi kutoka kwenye home row utaweza kuhamisha vidole vyako kubonyeza keys nyingine ukitokea kwenye home row. Yaani unapokuwa unaandika, hakikisha vidole vyako visihame kwenye home row, vibaki hapo hapo kwenye home row. Mstari huu kwa kushoto kwake umeanza na
caps lock ikifuatiwa na herufi A kwa kuelekea kulia,
kufuatiwa na S, ikafuata D, ikafuata F. Kwa kulia kwake umeanza na
enter, ukielekea kushoto unakutana
alama ya apostrophe, ikafuata alama ya semicolon, ikafuata L, ikafuata K, ikafuata J. Katikati ya J na F kuna herufi G iliyo karibu na F na herufi H iliyo karibu na J. Herufi F na herufi J zimewekewa alama ama markers, alama ambazo zinatusaidia kupata kianzio. Ichunguze kibodi yako, utaona herufi F na herufi J ni miongoni mwa keys zilizowekewa alama. Baadhi ya kompyuta keys nyingine kama delete ama escape unaweza ukakuta zimewekewa alama, lakini sisi tunaongelea alama za mstari wa nyumbani ama home row ambazo ndizo key F na key J. Hii key F na key J ndiyo kianzio ama starting point. Kwa hiyo ukiwa unapanga vidole vyako, hakikisha vidole vyako vya shahada vinalala kwenye hizi key, ambapo kwa mkono wako wa kushoto kidole chako cha shahada kitalala kwenye F, kitafuatiwa na kidole cha kati kitakacholala kwenye D, kitafuatiwa na kidole cha pete kitakacholala kwenye S, kikitanguliwa na kidole kidogo kitakacholala kwenye A. Na mkono wako wa kulia kidole cha shahada kitalala kwenye J, kidole cha kati kitalala kwenye K, kidole cha pete kitalala kwenye L na kidole kidogo kitalala kwenye semicolon. Ukiwa tayari umeshavilaza vidole vyako katika mtindo huo, basi kila kidole kitakuwa kinaweza kuzibonyeza keys
za mistari iliyobakia
zilizo juu yake na zilizo chini yake. Kila kidole kitakuwa na uwezo kuzibonyeza keys
za mistari iliyobakia
zilizo juu yake na keys
za mistari iliyobakia.
zilizo chini yake. Wakati umevilaza vidole vyako hivi vyote vinne, vidole gumba vinakuwa vina hang, yani vipo tu hewani hewani. Hivi vidole gumba kazi yake itakuwa ni kubonyeza space
bar.
Hivi vidole gumba kazi yake itakuwa ni kubonyeza
space bar, ambapo kama wewe ni mtumiaji wa mkono wa kushoto, nikimaanisha left handed, basi utabonyeza space kwa kutumia kidole gumba cha mkono wa kushoto.
bar
Kama wewe ni mtumiaji wa mkono wa kulia, nikimaanisha right handed, utabonyeza space kwa kutumia kidole gumba cha mkono wa kulia.
bar Hebu tuende sasa kuona namna ya ubonyezwaji wa keys katika mstari wetu wa nyumbani ama home row. Tukianza na mkono wetu wa kushoto, kidole kidogo kilichoshikilia herufi A kitapanda juu na kubonyeza herufi Q, kitashuka chini na kubonyeza herufi Z bila kukihamisha, na kisha kitarudi kwenye herufi yake ya msingi ambayo ni herufi A. Ninaposema kupandisha juu, usikinyanyue na wewe kipandishe juu kwa kukiburuza, halafu kishushe chini kwa kukiburuza. Chini kitabonyeza Z, katikati kitabonyeza A na juu kitabonyeza Q. Kwa mfano,
A Q Z Z A Q Q A Z Z A Q Q A Z A Q Z.
Kidole cha pete ambacho kimelala kwenye S kitapanda juu na kubonyeza herufi W, kitashuka chini na kubonyeza herufi X.
Kwa maneno mengine, kitapanda mstari wa juu na kubonyeza herufi W, katikati kitabonyeza herufi S ambapo ndipo kilipolala, na mstari wa chini kitabonyeza herufi X.
Kwa mfano,
S W X X S W double S X X S W double S X X double S.
Kidole cha kati ambacho kimelala kwenye herufi D kitapanda juu na kubonyeza E na kushuka chini na kubonyeza C. Kwa mfano,
E D C C D E E D C C D E C E D.
Hakikisha baada ya kubonyeza herufi zilizo chini ama juu ya mstari wa home row, vidole vyako vinarudi katika mstari huo huo na kulala katika keys husika. Kidole cha shahada kilicholala kwenye herufi F kitapanda juu na kubonyeza R na T na kushuka chini na kubonyeza V na B. Kwa mfano,
F R T F V B B V F R T T R F V B B V F R T T R F V B.
Tukija kwa vidole vya mkono wa kulia, kidole kidogo ambacho kipo kwenye semicolon kitabonyeza P kwa juu na kitabonyeza slash kwa chini, forward slash kwa chini. Kitabonyeza P kwa juu na kitabonyeza slash ama forward slash kwa chini. Kwa mfano,
P P slash P P semi slash slash semi P P slash semi P P semi P P slash.
Kidole cha pete ambacho kipo kwenye L kitabonyeza O kwa juu na kituo kwa chini ama full stop. Kidole cha pete ambacho kipo kwenye L kitabonyeza O kwa juu na full stop kwa chini. Kwa mfano,
O O dot L L O dot L O dot.
Kidole cha kati ambacho kipo kwenye K kitabonyeza herufi I kwa juu na alama ya mkato ama koma kwa chini. Kwa mfano,
K I comma comma K I I K comma K I I K comma comma K I I K comma comma K I.
Kidole cha shahada ambacho kimelala kwenye herufi J kitabonyeza herufi U na Y kwa juu, na kisha kwa chini kitabonyeza herufi M na N. Kwa mfano,
J U Y N M M N J U Y Y U J N M M N J U Y.
katikati kwenye mstari wa home row zimebaki herufi G na H. G ipo kushoto mwa F, ambapo H ipo kulia mwa J. Kwa hiyo G itabonyezwa na kidole cha shahada kilichopo kwenye F na H itabonyeza kidole cha shahada kilichopo kwenye J. Hebu tuangalie namna ya uandikaji wa namba. Mstari wa pili ukitokea kwenye functional keys ni mstari wa namba. Namba 1 mpaka namba 5 zitabonyezwa na mkono wako wa kushoto ambao umelala kwenye herufi A, S, D, F. Utachokifanya ni hiki: pandisha kidole chako kidogo kilicholala kwenye herufi A, pita kwenye mstari wa Q, panda mpaka kwenye mstari wa namba, bonyeza 1. Kwa kidole chako kidogo kitabonyeza 1, kitabonyeza Q, kitabonyeza A na kitabonyeza Z kwa chini. Kwa mfano,
1 Q A Z Z A Q 1 1 Q A Z Z A Q 1 1 A Z Q Q A Z Q 1.
kidole cha pete ambacho kimelala kwenye S kitabonyeza namba 2. Kwa kitapanda juu, kitapita W, kitaenda kubonyeza namba 2. Yes. Kwa kidole cha pete kitabonyeza 2 kwa juu kikiuruka mstari wa W, na kitabonyeza W katikati, kitabonyeza S kwenye home row na kitabonyeza X kwenye mstari ulio chini ya home row. Kwa mfano,
2 W S X X S W 2 2 W S X X S W 2 W S 2 X.
kidole cha kati ambacho kimelala kwenye herufi D kitapanda juu ya mstari wa E, kitabonyeza namba 3. Kidole cha kati kitabonyeza namba 3 kwa juu na kitabonyeza E, kitabonyeza D na kitabonyeza C kwa chini. Kwa mfano,
3 E D C C D E 3 3 E D C D E 3 C D C E 3.
kidole cha shahada ambacho kimelala kwenye herufi F kitabonyeza namba 4 na namba 5 kwenye mstari wa namba, na kitabonyeza R na T na kitabonyeza F yenyewe na kitabonyeza V na B. Kwa mfano,
4 5 R T F V B 4 5 R F V B.
yes. Ili kubonyeza namba zilizo mkono wako wa kulia, kwa maana namba 0, 9, 8, 7, 6, utatumia vidole vya mkono wako wa kulia. Ili kubonyeza namba 0, pandisha kidole chako kidogo cha mkono wako wa kulia kichwa kwenye semicolon, uipite P, utakutana na 0 ama 0, utabonyeza 0. Kwa maana hiyo, kidole kidogo cha mkono wa kulia kitabonyeza 0 iliyo juu ya P, P iliyo katikati, semicolon iliyo kwenye home row na slash kwa chini. Kwa mfano,
0 P semi slash slash semi P 0 0 P semi slash.
namba 9 itabonyezwa na kidole chako cha pete cha mkono wa kulia kilicholala kwenye herufi L. Utakipandisha juu kupita mstari wa O, utakutana na 9, kwa utabonyeza 9. Kwa hiyo kidole cha pete cha mkono wako wa kulia kitabonyeza L yenyewe na kitabonyeza O, kitabonyeza 9 kwa juu, kitabonyeza kituo ama full stop kwa chini. Kwa mfano,
9 O L dot L O 9 9 O L dot L O 9 9 O L dot L O 9 9 O L.
namba 8 itabonyezwa na kidole cha kati kilicholala kwenye herufi K. Utakipandisha juu kupita herufi I na kwenda kubonyeza namba 8. Kwa hiyo kidole cha kati kitabonyeza 8 I K koma ama alama ya mkato kwa chini. Kidole cha kati kitabonyeza namba 8 K I na alama ya mkato kwa chini. Kwa mfano,
8 8 I K comma comma K I 8 8 I K comma comma K I 8 I K comma 8 I K comma 8
kidole kilicholala kwenye herufi J ambacho ni kidole cha shahada kitabonyeza namba 7 na namba 6 kwa juu kwenye mstari wa namba, ambapo ili kuifikia namba 7 na namba 6 utapita kwenye mstari wa U na Y. Kwa hiyo kidole hiki kitakuwa na kazi ya kubonyeza namba 7 na namba 6, U na Y. Kwa chini kitabonyeza M na N. Kwa mfano,
7 6 U Y M N N M J U Y 7 6 6 7 Y U J N M.
ili kubonyeza alama ya dash inayotumika kama alama ya minus kwenye hesabu, utatumia kidole chako kidogo cha mkono wa kulia ambacho kinaenda kubonyeza 0 kwenye mstari wa namba. Utakisogeza kulia kwako, kitabonyeza alama ya dash na kubonyeza alama ya
Equals ama alama ya sawasawa.
Kidole hicho hicho kikishuka chini mstari unaofuata kutoka juu kwenye namba, kitabonyeza alama ya mabano ya kushoto na kitabonyeza na alama ya mabano ya kulia, kulia mwa mabano ya kushoto. Mabano haya yapo kulia mwa herufi P. Ili kuweza kuacha nafasi kati ya neno na neno, herufi na herufi, sentensi na sentensi, tunatumia space bar ambayo inabonyezwa na kidole gumba ama cha kulia au cha kushoto kulingana na uchaguzi ulioufanya. Ili kuweza kutumia enter, inabonyezwa na kidole kidogo cha mkono wa kulia
Kilicholala kwenye semicolon, ukipita kwenye alama ya apostrophe ili kuifikia enter iliyo kulia mwa alama hiyo.
Enter inatusaidia kupata listi. Utabonyeza enter mara moja ili kuweza kutengeneza listi ya vitu. Ninapozungumzia listi, namaanisha mfululizo wa vitu ulivyoviainisha. Kwa mfano, vitu hivi umepanga katika namba. Namba 1, machungwa, maembe, mapera. Unabonyeza enter mara moja. Namba 2, mananasi, ndizi na pears. Unabonyeza enter mara moja, unaendelea kulisti vitu vyako katika mtiririko huo. Enter pia hutusaidia kupata paragraph ama aya, na ili kutengeneza paragraph ama aya tunabonyeza enter mara mbili. Ili kutengeneza paragraph ama aya tunabonyeza enter mara mbili, kwa maana kwamba katikati ya paragraph ama aya na paragraph ama aya kutakuwa na blank. Hebu tuandike sentensi chache kwa mfano, tukitengeneza paragraph pamoja na listi. Tutaandika listi ya vitu kadhaa.
L E O Leo space N I D A K E N D A Nitakwenda space S O K O N I Sokoni K U N U N U A Kutanua
Leo nitakwenda sokoni kununua.
Semi line feet
Nimebonyeza enter mara moja ili kuanza kupata listi. Moja,
1 1 M A E M B E meme line feet 2 2 space
maembe. Namba 2, machungwa.
space M S C H U N G W A 3 Machungwa
Namba 3, mapera.
M A P E R A Mapera line feed line feed
Nabonyeza enter mara mbili ili kwenda kwenye paragrafu mpya. Hapa tutaandika sentensi zifuatazo. Baba analima
B A B A space A N A L I M A
mkato.
comma space
Mama anapika
M A M A space N A P I K A
semikoloni.
semi space
Watoto wanacheza
W A T O T O space W A N A C H E Z A comma
mkato.
space
Wakati huo huo Juma anasoma kitabu chake cha hadithi.
W A K A T I K A U O A U O space J U M A K A N A S O M A space K I T A B U space C A A K E space C A A space A A D I T H I
Full stop.
Dot
Kwa hiyo utasikia ni kwa namna gani tumeweza kupata listi. Namba 1 imekaa katika mstari wake, namba 2 imekaa katika mstari wake, na namba 3 imekaa katika mstari wake. Kwa hiyo ubonyezaji wa enter mara moja hutengeneza listi, na ubonyezaji wa enter mara mbili hutengeneza aya mpya. Aya ambazo tunazungumzia hapa ni zile aya za American style ama APA style, ukiachana na zile aya ambazo ni za kuingia ndani. Hizi ni aya za kuacha mistari. Hebu tuangalie matumizi ya shift key. Shift key ni key ambayo ipo mstari wa pili kitokea chini. Keyboard ina shift key mbili, shift key ya kushoto na shift key ya kulia. Shift key ya kushoto ipo kushoto mwa herufi Z na shift key ya kulia ipo kulia mwa forward slash ama slash. Shift key ni pana hivi kuliko keys nyingine. Key hii hutumika kuandika herufi kubwa, ambapo ukibonyeza shift key ikiambatana na herufi mojawapo, basi herufi hiyo itakuwa kubwa. Kama ulifuatilia somo la keyboard overview, basi utaweza kufahamu vyema matumizi ya shift key, ambapo ili kuweza kupata herufi kubwa, basi unaihold shift key na kubonyeza herufi unayoitaka. Kwa mfano, nataka herufi U iwe kubwa, kwa hiyo nita hold ama nitaibonyeza bila kuiachilia shift key na kubonyeza U.
U
Herufi T J ili iwe kubwa nafanyaje? Na hold shift key.
T T.
Wakati una hold shift key, hakikisha caps lock ikiwa off, kwa sababu ikiwa on haitokukubalia. Nadhani wote mnafahamu kwamba caps lock inatumika kuzifanya herufi zote ziwe kubwa, tofauti na shift key ambayo inaifanya herufi moja tu kuwa kubwa. Lakini pia shift key husaidia kuandika
Baadhi ya alama katika uandishi.
ambapo ukibonyeza shift key plus semicolon unapata alama ya colon. Je, kutengeneza colon tunafanyaje? Una hold shift key kwa kutumia kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto na kubonyeza semicolon kwa kutumia kidole chako kidogo cha mkono wa kulia. Kwa mfano,
Colon. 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 Colon.
ambapo kukiwa kuna shift key inatutamkia semicolon, lakini ukiweka shift key inatutamkia
Semi. Colon.
colon. Ili kuandika alama ya kiulizo, basi shusha kidole chako kidogo cha mkono wa kulia mpaka kwenye slash na kisha tumia kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto kubonyeza shift. Kwa shift plus slash unapata question mark. Shift plus slash unapata question mark. Na ili kuweza kupata alama za funga na fungua semi, basi tumia kidole chako kidogo cha mkono wa kulia, kisogeze hatua moja kulia kwako, utakutana na alama ya apostrophe. Basi bonyeza shift ya kushoto kwa kutumia kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto na kisha bonyeza hiyo alama ya apostrophe, itatokea quotations. Tumia kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto kuhold shift na kisha bonyeza alama ya apostrophe kwa kutumia kidole chako kidogo cha mkono wa kulia na itatokea quotation mark. Ili kupata alama ya mshangao, bonyeza shift plus 1. Utabonyeza shift yako ya kulia kwa kutumia kidole chako kidogo cha mkono wa kulia, utaishikilia, utaihold na kisha utaenda kubonyeza 1 kwa kutumia kidole chako kidogo cha mkono wa kushoto ili kuweza kupata exclamation mark ama alama ya mshangao. Kwa mfano question mark. Ili kupata question mark tumesema tunabonyeza shift plus slash.
Question. Question. Question.
Ili kupata alama za kufunga na kufungua semi tumesema tunabonyeza shift plus apostrophe.
Quote. Quote. Quote.
Ili kupata alama ya mshangao tumesema tunabonyeza shift plus 1.
Bang. Bang. Bang.
Kumbuka kurudisha vidole vyako vya shahada kwenye herufi J na herufi F zilizopo kwenye mstari wa home row ili iwe kama point yako ya kurudia pale unapokuwa umemaliza kubonyeza keys zilizo mbali na wewe. Ukifuatilia somo langu la keyboard overview, basi utaweza kupata matumizi mengi ya shift key. Sasa twende kusevu kazi yetu. Tayari tumeshaandika, sasa twende kusevu kazi yetu. Tulisema tutajifunza na namna ya kusevu kazi katika programu yetu ya Microsoft Word. Unawezaje kusevu kazi? Kwa sababu kazi yetu ni mpya, tutatumia save as. Kwa sababu kazi yetu ni mpya, tutatumia save as ili kuweza kui save. Save as inaweza kupatikana kwa njia mbili. Save as inaweza ikapatikana kwa njia mbili. Save as ya kwanza ni ya kutumia njia ndefu. Inapatikanaje? Unabonyeza Alt key mara moja inakufungulia ribbon.
Unabonyeza left arrow mara moja inakupeleka kwenye file tab. Unabonyeza down arrow mpaka usikie save as, na kisha unabonyeza enter. Kwa mfano,
Ribbon tabs tab control expanded. Home tab selected Alt H2 of 10. File tab button Alt F1 of 10. File list home home Alt F H. New new Alt F N. Open open Alt F O. Info info Alt F I. Save save Alt F S. Save as save as Alt F A.
yes, save as. Unataka kusave kama, kwa tunabonyeza enter. Ukishafikia save as, ukabonyeza enter, itakuletea sehemu ya kuchagua ni wapi unataka kwenda kusave dokumenti yako. Inakutaka uchague folder utakapoenda kusave dokumenti yako.
Recent tab selected recent Alt F A Y1.
Yes, ukibonyeza down arrow utakutana na mafolda yako kadha wa kadha. Kwa hiyo utabidi uchague moja ambako unataka kazi yako iende kuwa saved. Hapa anakuambia recent tab, kwa hiyo anakuletea mafolda ambayo umekuwa ukiyatumia hivi karibuni.
OneDrive personal tab selected mash.habibu@gmail.com Alt F A K.
Inaniuliza je, ningependa kusave hapa? Nikibonyeza down arrow tena
This PC tab selected this PC Alt F A C.
nataka ni save kwenye this PC, kwa hiyo nabonyeza enter ama nitabonyeza tab kwenda kwenye mafolda yaliyopo kwenye this PC ili nikachague folder mojawapo.
Recent folders list 8-bit folder. Path C. Users Mashukura OneDrive documents 8-bit. Unpinned in last week group Alt F A Y21 of 39.
Nitabonyeza down arrow kutafuta folder ninalolitaka.
CRPD folder. Letters files folder. Documents folder. Path. Documents. Unpinned in older group Alt F A Y54 of 39.
Nataka ni save kwenye document, kwa hiyo nabonyeza enter.
Save as dialog. File name. Combo box collapsed. Edit Alt plus N selected. Fax week beat
Yes, sasa imetuleta kwenye file name, tuandike jina la file na imependekeza jina hapo. Kwa hiyo sasa tutaandika jina la faili letu, labda tuliandike typing. Tunaandika,
T Y P I N G.
unavyoandika lile jina pendekezwa linaondoka, linakaa jina lako jipya. Tutabonyeza tab kwenda kwenye save as type.
Save as type. Combo box Word document collapsed Alt plus T.
Imetupeleka kwenye save as type. Je, ungetaka kusave kazi yako katika type gani? Zipo type nyingi za mafile, na maanisha file extensions. Hapa unaweza kusave kazi kwenye format tofauti tofauti za Word ama PDF. Hebu tubonyeze down arrow tuone aina za file extensions zilizopo ama aina za format zilizopo.
Expanded. Save as type. List. Word document 1 of 17. Word macro enabled document 2 of 17. Word 97 2003 document 3 of 17. Word template 4 of 17. Word macro enabled template 5 of 17. Word 97 2003 template 6 of 17. PDF 7 of 17. XPS document 8 of 17. Single file web page 9 of 17. Web page 10 of 17. Web page filtered 11 of 70. Rich text format 12 of 70. Plain text 13 of 17. Word XML document 14 of 17. Word 2003 XML document 15 of 17. Strict open XML document 16 of 70. Open document text 17 of 17. Word document 1 of 17.
Kwa hiyo sisi tumechagua kusave kazi yetu kwenye Word document. Tutabonyeza tab mpaka kwenye save button.
Save fields preview. Metadata row group. Save thumbnail checkbox toolbar. Hide folder tools toolbar. Tools Alt plus save button Alt plus S.
Save button Alt plus S. Tunabonyeza space bar ama enter ili kusave kazi yetu.
Space.
Typing Word, Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank.
Yes, tayari tumeweza kusevu kazi yetu kwa mara ya kwanza. Save as hii unaweza ukaipata kwa kifupi kabisa kwa kubonyeza F12. Kama ukibonyeza F12 inakataa, basi ongeza FN plus F12 kwenye kompyuta yako, na ukifanya hivyo moja kwa moja hatakuleta vitu vingi, itakuleta tu file name na utaweza kuendelea kama kawaida. Tayari tumesha save kazi yetu kwa mara ya kwanza. Ili kuweza kusevu kazi yetu ambayo tayari ipo, utabonyeza Alt key mara moja ili tuende kwenye,
Ribbon tabs tab control expanded, home tab selected Alt, H2 of 10.
tutabonyeza left arrow kwenda kwenye file tab,
File tab button Alt, F1 of 10.
tutabonyeza down arrow mpaka tusikie save.
File list, home home Alt, F, H. New new Alt, F, N. Open open Alt, F, O. Info info Alt, F, I. Save save Alt, F, S.
Yes, save, utabonyeza enter.
Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank.
Njia hii ya save inaweza kufanyika kwa kifupi kwa kubonyeza Control plus S. Basi tukisha save tunafunga kazi yetu kama tulivyojifunza namna mbili za ufungaji wa kazi, na kwa sasa nitatumia njia ya kubonyeza Alt plus space bar na kubonyeza up arrow mpaka kwenye close na kuifunga kazi yetu ili tuitumie tena katika kipindi kijacho.
Restore arm close C7 of 7. Desktop list, recycle bin not selected 1 of 11.
Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza somo letu la pili, kipengele cha pili, ambapo tumejifunza kutanua Microsoft Word, kuandika tukitanguliwa na upangaji wa vidole ili kuweza kuimprove uandishi wetu, lakini pia tukajifunza namna ya kuweza kusave kazi mpya na namna ya kuweza kusave kazi ambayo tayari ipo. Niwatakie usikizaji mwema wa somo hili la pili, kipengele cha pili. Naomba tukutane katika somo lijalo ambalo tutajifunza kuhusiana na reading keys ama vibonye vya kusomea. Ni mimi yule yule katika mfululizo wa masomo yetu ya Microsoft Word, Mwalimu Mashukura Habibu. Asanteni na niwageni kwa sasa, tukutane katika somo lijalo.
Ni Malika wenu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ni Malika wenu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.